Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo vimemeke headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza huyu bwana, si mwingine bali ni current girlfriend wa Harmonize. Hapa tunamzungumzia Kajala Masanja. E bwana, Kajala yeye bwana ameamua kuzungumza na kuweka bayana kuhusiana na issue ambayo ipo kati yake yeye na Harmonize Konde Boy, akiwa ametanabaisha kwamba yeye na Harmonize bwana ameanza kufahamiana muda sana.
We got a long ride ahead, need a
Huko zamani bwana walikuwa mpaka wakisaidiana vitu vya hapa na pale. Kwa mfano Kajala bwana ametoa mfano kwamba Harmonize alikuwa anajuana naye tokea kipindi akiwa bado kijana mdogo sana, tokea kipindi ambacho mwanae Paula alikuwa yuko anasoma form 2, lakini pia ni kipindi ambacho Harmonize yeye alikuwa yuko bado katika record label ya Diamond Platnumz WCB.
Embrace the pain. You, that's how I do. We are gonna run the night away.
Kwa mujibu wa Kajala bwana amezungumza na ameeleza kwamba Harmonize bwana ni mtu ambaye alikuwa na ukaribu naye na alikuwa anamsaidia vitu vingi kipindi hicho, wakati Harmonize bado hata hajatoka vizuri kimziki, bado hajapata umaarufu. Ni kipindi ambacho yeye alikuwa ana shida wakati anamsomesha Paula. Anadai kwamba Kajala kipindi kile yeye ndo alikuwa mwenyewe anapambana amsomeshe mwanae, na kuna muda alifeli, yani alikwama kiasi kwamba mwanae akarudishwa nyumbani kwa sababu alikuwa hana ada, yani ada ile school fees, ni kwamba Kajala alikosa, hivyo basi Paula akarudishwa nyumbani.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
Na hayo yote bwana ni mambo ambayo Kajala ameyazungumza katika podcast ambayo huwaga anafanya. Hii ni podcast mpya kabisa ambayo ameanzisha yeye akiwa yuko yeye Kajala, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya, WOLPER. Umeona bwana, kwa hiyo ni podcast ambayo huwaga wanakaa hawa wadada wanazungumza mambo mawili matatu kuhusiana na mahusiano yao na vitu vingine kama hivyo. Na ikumbukwe kwamba Harmonize na Kajala walikuwa wanafahamiana tokea zamani kama alivyozungumza Kajala, na wakati anazungumza hapo Kajala, WOLPER naye pia alikuwepo pale pale katika hiyo podcast, na ukizingatia ni kwamba WOLPER naye pia yuko na history na Harmonize, alishawahi kudate na Harmonize, yani moja kati ya wadada wa kwanza kabisa ma celebrity ambao washawahi kudate na Harmonize ni WOLPER. WOLPER alikuwa ana date na Harmonize kipindi kile nyimbo ya Bado inatoka, kipindi ambacho Harmonize alikuwa bado ndo anaingia ingia katika industry ya muziki wa Bongo Flava, alikuwa na collab moja tu na Diamond. Hapo ndipo ambapo WOLPER akaanza kudate naye. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kipindi ambacho Kajala anakizungumza kwamba yeye na Harmonize walikuwa wanafahamiana tokea Harmonize yuko WCB, WOLPER pale kidogo akawa kama ameshtuka kwa sababu ni kipindi ambacho yeye pia alikuwa na date na Harmonize by the time. Umeona bwana, kwa hiyo watu huku mitandaoni bwana wameibua mambo mengi sana na page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na issue ya Kajala kubainisha watu kwamba yeye alikuwa anafahamiana na Harmonize tokea zamani na Harmonize alishawahi kujitwisha mpaka majukumu ya kumsomesha Paula kipindi ambacho Paula alikuwa yuko kidato cha pili. Umeona bwana kwamba Harmonize alitoa ada ya Paula pale ambapo Kajala alipokuwa amekwama, basi Harmonize moja kwa moja alijitolea kulipia ada hiyo, na yeye mwenyewe Kajala ameelezea kwamba kipindi hicho alikuwa kidogo mambo hayako vizuri, lakini alikuwa anafahamiana vizuri mno na Harmonize. Kwa hiyo akazungumza akamwambia kwamba bwana, mimi mwanangu bwana amekwama, hata ada ya kumlipia sina. Na Harmonize kwa moyo wake mwema akaamua kwenda benki Kijitonyama na kuchomoa pesa na kumpatia Kajala pale pale barabarani. Kwa hiyo akaenda kumsovia swala la ada mwanae.
Moment I've been dreaming of my whole life.
Peji mbalimbali huko mtandaoni bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiki ambacho Kajala amekizungumza.
Leaving no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, hii story ya Kajala kusaidiwa na Harmonize alivyokuja kuizungumza hapa imenifanya mpaka nimetamani kutoa machozi.
Adventurous, embrace the pain when I'm with you.
Peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika bwana Kajala anasema kwamba Harmonize alishawahi kumlipia Paula ada ya shule.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Haya, peji nyingine hii hapa msombe bwana, nimemwona WOLPER alivyomnyari Kajala wakati anaelezea hiyo story. Yaani hapo WOLPER bwana ana moyoni anasema kwamba hamo mshenzi kweli, yani ni kwamba nimeanza na wewe ukiwa Umechunda hata shawajeli uijui, alafu unachukua hela kweli unaenda kumpa Kajala. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are.
Peji nyingine hii hapa wamekuja wameripoti pia kuhusiana na the same thing kwamba wakati Kajala anazungumza kwamba yeye alikuwa anafahamiana na Harmonize na Harmonize alikuwa mpaka anampa pesa za kwenda kulipia ada ya mwanae Paula. Wakati Kajala anazungumza hayo, Wolper anaonekana kama vile alikuwa ameshangaa, amemnyari au amekuwa surprised kusikia hayo. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameripoti hiyo issue wakiwa wameandika hivi, nataka nikusomea hapa walichokiandika. Wameandika kwamba bwana da, Wolper hajapenda hii issue. Hapo Wolper macho yamemtoka kwa sababu anashangaa kipindi hicho anachokizungumzia Kajala, yeye ndio alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Kwa hivyo basi anajiuliza kimoyomoyo, hawa washenzi kumbe walikuwa wananichiti bila mimi kujua. Na Kajala pia vile vile amejisahau kama Konde ni ex wa Wolper, yeye anamwaga sera tu. Wadau hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao, comment zimejitokeza nyingi. Kwa mfano hapa kuna mtu ameandika kwamba bwana mishangazi, wameamua waweke historia zao za zamani bayana. Kwa unasema kwamba bwana watu mna muda kweli kusikiliza haya matakataka. Wolper anatamani kumrushia hata makofi huyo Kajala.
I wanna take
Mwingine huyo hapa anasema kwamba bwana Wolper bwana atakuwa hana utamu, mbona Harmonize kamganda sana single mama wa watu.
curious.
Kuna mwingine hapa ameandika bwana, hilo jicho la Wolper anavyomtazama huyo Kajala wakati anazungumza hivyo vitu inaonyesha kabisa kwamba hajapenda. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba yani hawa masingo mama kitu simple sana kuwapata bwana, wewe wapende watoto wao. Yani uchawi kwa single mama ni kumpenda mtoto wake bas.
This is a long
Kuna mwingine hapa pia amekuja kustaajabu anasema bwana, sasa kipindi Harmonize ameanza mziki, si ndo penzi lilikuwa moto moto na Wolper? Kwa hiyo basi walikuwa na hamo wote kwa wakati mmoja. Du, mishangazi bwana, kweli wamejichanganya.
Myself, running forever.
Ya, so hayo ni maoni ya wadau mbalimbali huko mtandaoni kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Kajala wakati wa podcast hiyo ya ambayo alikuwa anafanya na wadada wenzie.
Right away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Yeah, so ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.